Kundi la mwisho la vijana 408 wanaokwenda katika nchi ya Saudia kupatiwa ajira kupitia kampuni ya Bravo ya jijini Dar es Salaam wameondoka na kuelekea nchini humo baada ya kukamilisha taratibu zote za hapa nchini. Turudi kwake Hamisi Suleiman.
Akizungumza katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, mwenyekiti wa kampuni ya Bravo iliyopewa dhamana ya kutafuta ajira nje ya nchi, Bwana Abasi Mtemvu amesema kampuni hiyo imeendelea kuitikia wito na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwatafutia vijana kazi zenye tija na maslahi katika makampuni ya nje.
Lakini pia wanahitajika madada kwenye usafi Qatar na Saudi Arabia. Pia ni waombe ambao wanajiona wanaweza kufanya kazi hizo waje, na dhamira ni kuunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye swala la ajira. Mama ameonyesha mfano, anataka Watanzania wafanye kazi nchi zote. Sasa sisi kama Bravo tunamuunga mkono mama na tunashirikiana naye kutafutia wafanyakazi ajira.
Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wafike ofisini kwetu pale mtaa wa Lumumba na Amani, jengo la Risa floor ya 5 kwa ajili ya kufanya usaili. Wasitegemee interview inavyotangazwa mtu aibuke eneo la interview. Ni vyema afike ofisini ili afanye zile registration, kwa sababu sisi tuna database ni kubwa, na pindi interview inavyokuwa inakaribia basi tunawapa taarifa ili wafike kwenye interview na wafanye vizuri kwenye interview zao.
Baadhi ya vijana waliokuwa wakisafiri kuelekea nchini Saudia kwenda kufanya kazi katika kampuni ya kimataifa ya Almarai wamesema wanaishukuru serikali kwa kufungua milango ya kutafuta ajira nje ya nchi, lakini kwa kuendelea kufuatilia makampuni wanayokwenda kuyafanyia kazi.
Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuijalia serikali yetu kutukalia kidete na ikaweza kutukwamua hapa tulipo mpaka leo tumepata tena hii safari. Na wito kwa ndugu zangu ambao ninao hapa kwamba tukalijenge taifa vizuri na tusitie dosari.
Lakini mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limekamilika. Ingawa kuna changamoto zilizotokea, lakini kama sisi vijana hatukuweza kukata tamaa, tumejitahidi sana mpaka kuhakikisha tunafanikiwa katika hatua hii. Kwa kweli wito kwa vijana wenzangu, kauli mbiu ni kutoka magetoni. Tunaomba vijana na wazee wanaposikia video hii au kauli hii wajitahidi kuwaleta watoto wao au vijana wao katika ofisi za Bravo kwa ajili ya kufanya interview na wao kupata kazi katika nje ya nchi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.